Katika bid'a zilizozushwa katika dini. Walianna rasula sallallahu alaihi wasallam lam ya'muru bi, kwa sababu mtume hakuamrisha linafsi mwenyewe au li ahadin mimman tuwfiya qablahu min al-anbiya, au yoyote aliyokufa kabla katika mitume, au min banatihi, au katika banati zake, au zaujati, au mkewe, au ahadi aqaribihi, au mmoja katika watu wake wa karibu, au sahabatihi, au masahaba zake. Walam yaf'alhu khulafa'uhu ar-rashiduna, bali hata wale makhalifa waongofu pia hawakufanya. Wala ghairuhum min as-sahaba, wala wasiokuwa hao makhalifa katika masahaba pia hawakufanya. Wala tabi'una, wala hata matabi'i. Wa haulai hum a'lamu an-nasi bis-sunna wa mutaba'ati li shar'ihi, na hawa ndio wajuzi wa sunna na ndio wajuzi zaidi wa kufuata sheria yake, mimman ba'dahum, kuliko wale waliokuja baada yao. Walau kana khairan la sabaquna ilayhi. Hii ndio hoja yetu, kama ingekuwa ni kheri wangetutangulia. Kwa hiyo nani, khitma ni bid'a katika dini, kwa sababu Allah ameshasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, hakuwa mwanadamu, wa an laysa lilinsani, na hakuna kwa mwanadamu atakachokipata ndani ya kaburi, illa ma sa'a, isipokuwa kile alichokichuma, kile alichokichuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na ile juhudi yake itaonekana. Sasa akiwa pale kaburini, kitu kitakachomuingizia thawabu, kama alikuwa ni mtu mwema akawa amefanya matendo mema, ameacha vitu huku, sadaqatun jaria, au alikuwa anawafundisha watu, katunga risala mbalimbali, au ana mtoto mwema anayemwombea dua, huyu anapata thawabu. Lakini kama alikuwa mwimba muziki, kama alikuwa mcheza disco, mtu anayekiti mamuvi ya kipumbavu, huyu akifa, watu wakiendelea kuangalia madude yake, anaendelea kupata dhambi kama hivi anavyopata thawabu huyu. Wakad umirna bil ittibai wa nuhina bil ibtida, sisi Waislamu tumeamrishwa tufuate na tumekatazwa kuzua katika dini. Tumekatazwa kuzua katika dini. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama atakumur rasulu fakudhuhu, yale aliyokupeni mtume chukueni, wama nahakum anhu fantahu, aliyokukatazeni nayo basi komeni nayo. Kwa hiyo haya ndio maamrisho. Tunaangalia wapi mtume alifanya hakufanya, maswahaba wakufanya, tabia wakufanya. Ili haiwezi kuwa ibada. Tugange tufanye waliofanya wao. Wa qawlihi ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wachukue tahadhari wale ambao kwamba wanakwenda kinyume na maamrisho yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, au yusibahum adhabun alim, na ikawapata adhabu kali. Watu wa lugha wanasema au ya hapa ina maana ya atfu. Kwa hiyo yoyote atakayekwenda kinyume na maamrisho ya Mtume atapatwa na fitna na vile vile atapatwa na adhabu kali, ima hapa duniani au huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa mtume mna kiigizo kilichokuwa chema. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumfuate mtume. Mtume alifanya vipi? Mtume alituamrisha yapi? Mtume alitukataza kipi? Wadhalika likamali dini alislamia, tumeamrishwa sisi kumfuata mtume. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Uislamu ishakamilika. Wal-ightina'u, na kutosheka, bima sharahu Allahu ta'ala, na yale ambayo kwamba Allah ameweka sheria, wa rasuluhu sallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasema watalaqahu ahlu sunnati wal jamaa bilqabuli, Na watu wa sunna wakayapokea mambo yao kwa kuyakubali, minasahabati, kutoka kwa masahaba, watabiina, na kutoka kwa matabiina. Waqad thabata ani nabii, nimethibiti kwa mtume, annahu qala, kama mtume alisema, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laysa minhu, yale ambayo hayakuwa katika hiyo dini, fahuwa raddun, yatarejeshwa kwa mwenyewe. Kwa hiyo hitima ilizushwa na watu wakaona hakuna ubaya kumsomea Qur'ani mayit, lakini suali, je, mtume alifanya? Kwani mtume mayit walivyokuwa akifa alikuwa akifanya vitendo gani? Tutakuta kwamba mtume watu wanapokufa alikuwa akiwaombea dua, lakini dua hiyo ilikuwa haina wakati maalum kwamba mpaka siku ya 40 au siku kadha au kuwe na hauli kisha tunapiga dua pamoja. Hilo ni bid'a, limezushwa katika dini. Wa fi riwayatin ukhra li Muslim, na katika riwaya nyingine, katika mapokezi mengine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, tumesema yote atakayefanya amali haina mafunzo yetu, amri hiyo, jambo hilo litarejeshwa kwa huyo failihi, mtu aliokuja na jambo hilo. Waqala alayhi salatu wassalam fi hadithin akhar, alaykum bisunnati. Alaykum bisunnati bimaana ilzamu anfusakum bisunnati, zilazimisheni nafsi zenu kuzifuata sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina min ba'di, na kuzifuata sunna za makhalifa wangu baada yangu. Tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo. Wa'adhu 'alayha bin nawajid, na sunna hizo zingateni kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, tahadharini na yale mambo yanayozushwa. Yani chukueni tahadhari na kuzusha mambo katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kwa hakika kila chenye kuzushwa katika dini bid'a. Wa kulla bid'atin dalala. Asema wakana yaqulu fi khutbatihi yawm aljumaa, na mtume alikuwa akisema katika khutba yake siku ya Ijumaa, amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mtume siku ya Ijumaa anapotoa khutba, anapofika sehemu hii amma ba'du, anasema maneno haya, fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika maneno yaliyokuwa bora na mazuri ni kitabu cha Allah. Wa khairal hadi, na kwa hakika mwongozo uliokuwa bora hadi Muhammadin, ni mwongozo wa Muhammadin. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo ya shari ni yale yenye kuzushwa. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila chenye kuzushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala. Fa fi hadhihi al-ahadith, katika hizi hadithi, tahdhirun min ihdathi albid'a, kuna onyo ya watu kuzusha bid'a, wa tambihun, na kuwatanabahisha, bi annaha dalala, kwamba bid'a ni upotevu. Tambihan lilumma ala adhimi khatariha, hii tambihi imetolewa kwa umma juu ya uhatari wa watu kuzusha katika dini, kuzusha bid'a katika dini. Kwa hiyo ni kwamba jambo hili alikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo kwamba mtume hakufanya, na mtume sio wa kwanza kufiwa, alifiwa na masahaba wengi. Na hata hivyo pia baada ya mwenyewe kufa, masahaba wakusema hebu leo ni siku ya 40 tangu kufa kwa mtume, tusome Qur'ani, au yoyote katika masahaba waliokufa katika vita mbalimbali au hata waliokufa kwa maradhi, hakuna siku walikaa wakasema leo tunasoma Qur'ani biqasdi thawabiha ila almauta, kwa kuzikusudia hili thawabu ziwafikie kina nani? Ziwafikie wale maiti. Hili ni jambo ambalo hawakufanya, bali twasema kwamba ni jambo la uzushi katika dini. Wema waliotangulia hawakufanya jambo kama hilo. Kwa ni watu kuchukua tahadhari. Ndio akasema hadhihi tambihatu, hizi ni tambihi, tambihan lilumma ala adhimi khatariha wa tanfiran lahum. Bismillah wassalatu wassalamu wa ba'd. Tukiwa katika hii risala katika masala ya khitma, Akaendelea kuelezea muallif kwamba suala la khitma, watu kukaa mpaka siku ya 40 waje wafanye khitma, alafu inapofika mwaka kuna hauli, kuna kitu kinaitwa hauli, wanakusanya hapo, masheikh wanapiga pesa sasa. Asema lianna dhalika min albid'ati almuhdathati fi ddin, yote haya ni katika bid'a zilizozushwa katika dini. Walianna rasula sallallahu alaihi wasallam lam ya'muru bi, kwa sababu mtume hakuamrisha li nafsi mwenyewe au li ahadin mimman tuwfiya qablahu min al-anbiya, au yoyote aliyokufa kabla katika mitume, au min banatihi, au katika banati zake, au zaujati, au mkewe, au ahadi aqaribihi, au mmoja katika watu wake wa karibu, au sahabatihi, au masahaba zake. Walam yaf'alhu khulafa'uhu ar-rashiduna, bali hata wale makhalifa waongofu pia hawakufanya. Wala ghairuhum min as-sahaba, wala wasiokuwa hao makhalifa katika masahaba pia hawakufanya. Wala tabi'una, wala hata matabi'i. Wa haulai hum a'lamu nnasi bisunna wa mutaba'ati li shar'ihi, na hawa ndio wajuzi wa sunna na ndio wajuzi zaidi wa kufuata sheria yake. Mimman ba'dahum, kuliko wale waliokuja baada yao. Walau kana khairan la sabaquna ilaihi. Hii ndio hoja yetu, kama ingekuwa ni kheri wangetutangulia. Kwa hiyo nani, khitma ni bid'a katika dini, kwa sababu Allah ameshasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, hakuwa mwanadamu, wa an laysa lilinsani, na hakuna kwa mwanadamu atakachokipata ndani ya kaburi, illa ma sa'a, isipokuwa kile alichokichuma, kile alichokichuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na ile juhudi yake itaonekana. Sasa akiwa pale kaburini, kitu kitakachomuingizia thawabu, kama alikuwa ni mtu mwema akawa amefanya matendo mema, ameacha vitu huku, sadaqatun jaria, au alikuwa anawafundisha watu, katunga risala mbalimbali, au ana mtoto mwema anayemwombea dua, huyu anapata thawabu. Lakini kama alikuwa mwimba muziki, kama alikuwa mcheza disco, mtu anayekiti mamuvi ya kipumbavu, huyu akifa, watu wakiendelea kuangalia madude yake, anaendelea kupata dhambi kama hivi anavyopata thawabu huyu. Wakad umirna bil ittibai wa nuhina bil ibtida, sisi Waislamu tumeamrishwa tufuate na tumekatazwa kuzua katika dini. Tumekatazwa kuzua katika dini. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama atakumur rasulu fakudhuhu, yale aliyokupeni mtume chukueni, wama nahakum anhu fantahu, aliyokukatazeni nayo basi komeni nayo. Kwa hiyo haya ndio maamrisho. Tunaangalia wapi mtume alifanya hakufanya, maswahaba wakufanya, tabia wakufanya. Ili haiwezi kuwa ibada. Tugange tufanye waliofanya wao. Wa qawlihi ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wachukue tahadhari wale ambao kwamba wanakwenda kinyume na maamrisho yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, au yusibahum adhabun alim, na ikawapata adhabu kali. Watu wa lugha wanasema au ya hapa ina maana ya atfu. Kwa hiyo yoyote atakayekwenda kinyume na maamrisho ya Mtume atapatwa na fitna na vile vile atapatwa na adhabu kali, ima hapa duniani au huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa mtume mna kiigizo kilichokuwa chema. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumfuate mtume. Mtume alifanya vipi? Mtume alituamrisha yapi? Mtume alitukataza kipi? Wadhalika likamali dini lislami, tumeamrishwa sisi kumfuata mtume. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Uislamu ishakamilika.
Wal-ightina'u, na kutosheka, bima shara'ahu Allahu ta'ala, na yale ambayo kwamba Allah ameweka sheria, wa rasuluhu sallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasema watalaqahu ahlu sunnati wal jamaa bilqabuli, na watu wa sunna wakayapokea mambo yao kwa kuyakubali, mina sahabati, kutoka kwa masahaba, watabiina, na kutoka kwa matabiina. Waqad thabata ani nabii, nimethibiti kwa mtume annahu.